Pili 19 na mstari wa 3. Sasa anapoendelea nikasema atakuja kusoma andiko langu, lakini akaona tu anapita pembezoni. Nikasema huyu Mungu huyu. Sema labda atagusa hata moja, hagusi. Roho Mtakatifu anamzungusha. Haleluya. Basi tuanzie hapo. Nafikiri ndio mstari wetu mkuu, Wafalme wa Pili 19 mstari wa 3.
Biblia inasema maneno haya.
Ndiyo.
Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa,
Wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa,
wala hapana nguvu za kuwazaa.
wala hapana nguvu ya kuwazaa. Sasa tunaona mtumishi wa Mungu Hezekia anatuma wajumbe kwa nabii Isaya. Maana yake hapo mambo ni magumu, mambo hayako sawa, mambo hayako vizuri. Anashirikisha mtumishi mwenzake, nendeni mkamwambie Hezekia asema hivi, Hezekia asema hivi, hivi siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Kumbe wakati huo kulikuwa na watoto ambao walitakiwa kuzaliwa, lakini ilikosekana nguvu ya kuwazaa watoto hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye kama Hezekia akawa anatamani sana ya kwamba wale watoto wazaliwe. Ni watoto gani hawa? Kulikuwa na changamoto ambayo ilikuwa inaendelea, na kulikuwa na vita, kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa ameinuka na alikuwa anashambulia taifa la Israeli, anamshambulia Hezekia. Hezekia anajaribu kuwatia watu moyo, anawajaribu kuwaaminisha ya kwamba Mungu yupo, Mungu atatutetea, Mungu atatupigania. Lakini anasema ninyi msidanganywe na huyo mfalme asiwadanganye. Yaani Mungu hata waondoe kwenye mkono wangu. Huyo anawadanganya tu, ni Mungu gani atakayewasaidia? Hezekia akasikitika sana, akasema nendeni mkamwambie Isaya. Hezekia anasema hivi, huu ni wakati wa dhiki. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia ni dhiki. Dhiki ni wakati wa taabu, ni wakati wa shida, mambo yanapokuwa magumu. Kama Mungu hakuna, kama uwepo wa Mungu hamna, kama nguvu za Roho Mtakatifu hamna, basi kutakuwa hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanya mabadiliko au kuleta suluhisho katika maisha yetu. Watu wako na mahitaji mbalimbali, wanahitaji waweze kumwona Mungu. Magonjwa, shida mbalimbali, shetani amekamata fahamu za watu, amekamata nafsi za watu. Leo hata sasa hivi tukisema tutoke hapa tupite twende huko nje tukashuhudie watu, tutashangaa tunarudi hujapata hata mmoja. Kuna kitu ambacho kinatakiwa. Bwana Yesu atusaidie. Kuna kitu ambacho kinatakiwa ambapo tuna uwezo wa kuchukua hatua na mambo yakaweza kwenda sawa sawa. Hili kongamano ni la kipekee na ni la tofauti, na kuna kitu kinakwenda kuzaliwa.
Amen.
Nasema kuna kitu kinakwenda kuzaliwa ndani ya nyumba hii.
Amen.
Kuna kitu kinakwenda kuzaliwa kwenye familia yako.
Amen.
Kuna kitu kinakwenda kuzaliwa katika maisha yako ya kiroho. Kuna kitu kinakwenda kuzaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Hautatoka kama ulivyoingia. Hudhuria katika kongamano hili.